Mtakatifu Patrick parokia ya Vwawa, Jimbo Kuu Katoliki la Mbeya, limemwimbia utenzi wa sifa Mwenyezi Mungu. Hii ni baada ya kushuhudia makuu yake kufuatia adhimisho la sakramenti takatifu ya ndoa kwa wanandoa zaidi ya jozi 157 wakiwemo wazee kwa vijana. Mwandishi wetu kutoka mkoani Mbeya, Sister Martha Mwalugala ametutumia taarifa inayosomwa hapa studio.
Ilikuwa ni shangwe, nderemo na vifijo kanisani hapo ambapo adhimisho la ibada ya misa takatifu iliyofanyika hivi karibuni iliongozwa na paroko msaidizi wa parokia hiyo ya Vwawa, Padre Haule Dennis. Katika homilia yake, Padre Geoffrey Emmanuel amewaalika wanandoa na waamini kwa ujumla kufahamu umuhimu wa haki na wajibu katika maisha ya ndoa ili waweze kufikia uzima wa milele. Akizungumza na Tumaini Media mara baada ya adhimisho la ibada ya misa takatifu ofisini kwake, Padre Haule Dennis amemshukuru Mwenyezi Mungu kwa makuu yake aliyoonyesha katika parokia hiyo. Kwa upande wake, katekista Laurent Mwashambwa kwa niaba ya makatekista wenzake amezungumzia siri ya mafanikio hayo, huku baadhi ya wanandoa nao wakielezea walivyopokea sakramenti hiyo takatifu kwa furaha.
Ni jambo ambalo limekuwa ni la furaha, ni jambo ambalo limekuwa limetupendeza wote ambao tulikuwepo leo hapa. Nimshukuru sana Baba Paroko kwa maamuzi yake aliyoyafanya na akafanikisha kutupata wote ambao tulikuwa tumepotea huko nje na utaratibu wa kanisa, na leo tumefanikiwa kurudi kama wanakondoo waliokuwa wamepotea.
Kwa majina naitwa Evangelista Michael Maemba, ni mzaliwa wa Njombe, nimekulia Vwawa. Namshukuru Mungu kupata hii sakramenti ya ndoa. Nasema asante Mungu, pia asante mapadri na makatekista, na nawashukuru sana ndugu zangu, yaani nina furaha.
Meki Makali, Tumaini Habari.
Raia wa